Kwanza kabisa mimi nasema nimefanya mahojiano mengi, lakini naweza niseme kwa dhati tumepoteza mtu.
Mheshimiwa Ndugulile alishinda. Ile kamati ya kampeni naomba Felicia aje aweke ishara.
Tumepoteza mtu, nimelisema hili jana, nitalisema kesho. Taifa limepoteza mtu ambaye kwa kweli alikuwa na commitment ya upendo mkubwa kwa taifa na watu wake.
Dr. Ntuli, Dr. Grace,
Mtu aliyekuwa mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya kazi kwa kujituma, mtu ambaye alikuwa mkweli, mtu ambaye alikuwa haogopi kusema ukweli kwa namna ya rangi anayouona.
ile kamati ya kampeni.
Mtu ambaye alikuwa ni mzalendo wa hali ya juu sana. Nimefanya naye kazi nikiwa toka mkuu wa wilaya, akiwa mmoja ya wajumbe wa bodi ya MSD, nimefanya naye kazi nikiwa mbunge, akiwa waziri, nimefanya naye kazi kwenye kamati, akiwa makamu, nikiwa mjumbe, nimefanya naye kazi kwenye kamati, nikiwa mwenyekiti, akiwa makamu wangu.
Utaratibu wa mashada unaendelea. Tuna mashada zaidi ya 40 na ukiondoa haya matano ambayo tayari tumeshatoa. Naomba tubaki katika hali ya utulivu, lakini kwa sasa naomba niwakaribishe Dr.
Lakini pia nimekuwa mjumbe mwenzangu kwenye Bunge la Dunia, nimesafiri naye kwenye mataifa mbalimbali tukiwakilisha na kutetea nchi yetu. Taifa limepoteza mtu makini.
Mohamed, mratibu mwenza kwenye eneo hilo, kunisaidia mkeka wenye mashada yetu kule una wa usikivu.
Mungu ampumzishe kwa amani. Ninajua kabisa ya kwamba Watanzania wameumia, familia imeumia, rais wetu ameumia. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Sasa tunaendelea
Wakati zoezi zima la mazishi likiendelea, nilikuwa nakuona ukiwa unatoa machozi. Ukiachia nje ya utendaji, amekugusa kwa namna gani kwenye maisha yako binafsi?
Mtu mnyenyekevu ambaye mimi alikuwa ananichukulia kama mdogo wake.
na mwisho, si kwa muhimu, madereva wa mabasi yaliyoleta familia hapa, msiondoke hadi familia itakaporejeshwa pale nyumbani, mtapewa maelekezo.
Ndugulile alikuwa ananichukulia kama mdogo wake. Nikiwa na tatizo langu binafsi atanishauri. Alikuwa karibu na matatizo yangu na tulikuwa tunataniana sana. Kwa hiyo nimepoteza mtu ambaye kwa kweli ninaona nafsi yangu imeugua kwa sababu ya ukaribu wangu niliokuwa nao binafsi katika maisha yangu binafsi.
Baba wakubwa na wadogo na wenza wao.
Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Watu wa Kigamboni
Yes.
Studio namba 1 utatusindikiza kwenye hilo.
unawaambia nini?
Kigamboni nawaomba tu ni kwamba waendelee kumwenzi Ndugulile, uchapakazi wake, uadilifu na wema wake, waendelee kumwenzi, na inshallah Mungu akijalia basi tunawaombea kwa Mungu aweze kupata mbunge ambaye ataweza kureplace na kuvaa vile viatu ambavyo marehemu alikuwa amevivaa vya unyenyekevu, upendo, commitment na uzalendo na hasa hasa uadilifu mkubwa katika kuhakikisha kwamba maslahi ya umma yanatangulia kuliko maslahi yake ya binafsi.
Baba wakubwa na wadogo na wenza wao, mama wakubwa na wadogo na wenza wenu. Tunaomba ukisikia unatajwa unakuja.
Asante sana.